Haiishi mpaka iishe. Hayo ndo maneno pekee ambayo unaweza kuyasema hivi sasa. Hii ni mara baada ya wananchi, namaanisha Young Africans, kupata ushindi dhidi ya Singida Big Star, ushindi wa magoli 4-1, ushindi ambao wengi walidhani haitatokea kwa sababu watani wa Dar es Salaam Young Africans, na wazungumzia Simba, walipata tabu dhidi ya hawa waliocheza na Dar es Salaam Young Africans leo, na wazungumzia Singida Big Stars. Mechi ya mwisho ambayo kabla Singida kukutana na Yanga walicheza na Simba, walitoka sare ya 1-1 kule nyumbani kwa Singida, lakini leo tumeshuhudia magoli 4-1. Fiston Kalala Mayele akiibuka mfalme baada ya kupata hat-trick kwenye mchezo huu dhidi ya Singida Big Stars. Leo ni hat-trick ya kwanza kwenye msimu huu wa ligi ya NBC Premier League kwake Fiston Mayele, lakini pia kwa Dar es Salaam Young Africans. Ila kwake hii ni hat-trick ya tatu baada ya kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Hat-trick 2 kwenye Champions League na hat-trick 1 hapa kwenye NBC Premier League. Wengi walikuwa wakisema kwamba Mayele hatotetema kwa sababu imepita muda hajatetema, na leo ametetema. Mashabiki wanayo furaha, leo wameushinda. Lakini upande wa pili mambo ni tofauti kwa sababu wengi wakilalamika ya kwamba walihitaji ushindi zaidi ya goli moja ambao wamelipata hapo jana, lakini leo wananchi wameibuka na ushindi, wanafurahia ushindi, na kituo kinachofuata pia wanaamini watapata ushindi. Mimi ni El Nino, tazama magoli yaliyopatikana leo dhidi ya Singida Big Stars.
Umepokelewa na Paul Godfrey Nyang'anya, takuipitisha mali na kataa Bakari Mwamnyeto. Joyce Lomalisa Mutambala. Hey. Wananchi wenyewe wanapiga kelele juu za kupongeza mpango ambao ameufanya Joyce Lomalisa. Khalid Aucho, Faisal Salum Abdallah kapitisha mali katika nafasi. Fisto! Ni Benzema mtupu. Fiston Kalala Mayele ni Benzema mtupu, anaandika msumali wa pili kwa wananchi, anaandika bao lake la tano kwa wananchi. Predator anamnyanyua rais wa wananchi Young Africans na kumfanya apige makofi. Mpango ambao ulitengenezwa na wenyewe wananchi. Khalid Aucho kwa Faisal Salum Abdallah, Feitoto, what a pass! Ikamkuta Predator Fiston Kalala Mayele, akauliza hawa Singida mbona anacheza mpira wa half tatu tu, mbona hawatishi? Si mlisema big profiles, uko wapi wasifu wao? Mbona ananyanyaswa kiasi hiki? Tena ananyanyaswa na Predator Fiston Kalala Mayele. What a goal, what a finish! Fiston Mayele na BMA Karno imepita hiyo, ameanza tena Jezi Moloko Dukapel. Fisto anapitisha tena kwa Kibwana Shomari, chuma ya tatu. Wananchi hawapoi, anawaambia sasa tunaweza kulala, sasa tunaweza kulala, shughuli imeisha. Tafsiri ya Kibwana Shomari, Toto Tundu Kibwana. Ni vijana wadogo wanafanya shughuli za kikubwa. Wananchi Yanga wanatakata Benjamin Mkapa. Wananchi wapo kwenye raha, wananchi wanahitaji ulinzi. Jezi Ducapel Moloko akaipeleka mali, imetoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikatumiwa Morogoro, Tanzania. What a goal! Angalia namna ambavyo aludhibiti mpira, nyuma yake ni Deus Kaseke. Deus Kaseke alichokifanya ni kuangalia tu ile namba 15 ya Kibwana Shomari, lakini Kibwana akaweka mpira kwenye net. Wanatakata wananchi. Mchezo ambao ulitarajiwa ungekuwa na ushindani wa hali ya juu sana, lakini wananchi wameuchukua na kuunyanyasa wanaonyanyasa Singida Big Stars. Bwana Shomari.
Mali moja kwa moja kwa Lomalisa Jezi, anasogea Joyce Lomalisa, anatoka nje, Fisto hat-trick! We Batman Fisto Kalala Mayele bado anaendelea kutetema kwa mara nyingine tena, na hii ni mara ya tatu sasa, mpaka wananchi wenyewe watachoka. Raha ziko upande wao.